Jimbo hili limesemwa sana na mimba za mapema ama watoto kujitoa katika shule. Visa vya uhalifu sasa hivi vimekithiri. Tunaona kwamba masuala ya wanabodaboda wakidanganya wasichana pia yako ambao umefanya wafadhili waje waongee. Nyinyi kama maafisa wa kaunti pia mnaenda mkihimiza watoto waweze kujua umuhimu wa elimu, lakini bado swala hilo ni donda sugu. Tumeona kwamba waziri wa jinsia Aisha Jumwa pia aliweza kuweka makataa kwamba hakuna disco matanga. Kama gavana wa jimbo hili, ni yapi yako ama kauli yako kuhusiana na hili swala ni lipi?
Matatizo ya watu wasichana mimba za mapema, mkiangalia takwimu zake hizi siku zilizopita yameanza kupungua kidogo. Kabla niingie ofisi na baada ya kuingia ofisi, nilikuwa na mkutano na viongozi wa bodaboda, na hivi karibuni tena nitawashirikisha kwa sababu tumeanza kutengeza vile vikundi vya sako za bodaboda. Sasa hivi tumetengeza 24, na himizo letu kubwa kwa hawa ndugu zetu ni mradi ambao hao wenyewe waliona ni bora uanzishwe, na tunatumai mwaka huu nikishamaliza mkutano nao tutawasaidia pia na fedha. Ni mradi unaitwa Linda Dada, kwamba wewe ni mwana bodaboda, umechukua msichana kumteremsha shule, umepewa na mzazi, usimchukulie ni mwanamke, ni dadako. Kwa hivyo Linda Dada ni mradi ambao kidogo wamehamasisha sana. Kwa hivyo nataka kuwapongeza vijana wetu wa bodaboda. Zamani walikuwa wamechukuliwa tu hao ndio kazi yao ni kutia mimba watoto wa shule, lakini sasa wanajikakamua, na malengo ya kuanzisha hata hizo sako zao ni ili pia tuwape pesa. Tutawapa pesa vipi? Tayari nishafutilia mbali masuala ya kulipisha 300 ya bodaboda kwa mwezi. Malengo yake ni kwamba leseni yako ya 300 kwa mwezi hutaweka kwa county, utaweka kwa sako yako, na hiyo ndio itakuwa leseni yako ya kufanya kazi kwa county. Kwa hivyo bora tu umelipa kwa sako yako, tumeambiwa Junior amelipa pesa kwa sako, hiyo ndio itakuwa leseni yako kuwajulisha watu wa county kwamba wewe uko na haki ya kufanya biashara Kilifi County. Malengo ni kwamba tuweze kufundisha vijana wetu wa bodaboda waweze kujimudu na kazi na kuweza kufanya kuwekeza pesa za kuweza kujiendeleza, kwa sababu tunajaribu kuwafundisha wafanye ile savings ndio kupitia SACCOS, na kama watafanya hivyo hizo SACCOS wanaweza kurudi tena kuwawezesha wakope pesa na wafanye vitu vingine. Nafikiri tu tunajaribu kuwaenua kuhakikisha kwamba waache kuangalia kuona dada zao ni mabibi na kuharibia maisha yao, lakini wawe na mbinu badala za kuweza kujiendeleza. Najua ni pesa kidogo, lakini ukiwa na grupu ya sako Kilifi nzima kama una bodaboda 10,000 na kila mwezi wanaweka 300, hizo ni milioni 3 kwa mwezi. Milioni 3 ama milioni 30, milioni 3 kwa mwezi, kitu namna hiyo. Kwa miezi 12 ni milioni 3 ama ni zaidi kwa sababu hiyo itawezesha hao ni milioni 30. Kwa hivyo kwa mwaka wanaweza kujiwekea milioni 120. Kwa hivyo hii itawezesha pia kuona kwamba sisi tunaweza kujipanga na tukafanya mambo mengine.